Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Manoa kama asingelimuuliza Roho Mtakatifu akamsaidia huyu malaika kumwambia, bwana, mtoto wako ana wajibu huu na huu na huu, asingelimwandaa kwa hivyo alivyo. Kwa ubora wa mtumishi wa Mungu haupo tu sababu ya kuimba kwaya. Na watu leo kazana kama mkumbo tu. Hamna. Kazana mtu anaingia kaa tu kama roboti. Hapana bwana. Hamna. Kila mtu ni kiungo. Muulize Mungu mpendwa, ili ufike mbinguni. Uitwe mtumishi wa Mungu, lazima uwe katika wajibu wako. Lazima ukae katika position ambayo Mungu amekuweka. Ukae katika kusudi la Mungu ambayo Mungu amekuweka. Ujue likupasalo. Adamu aliacha kusudi lake, akafukuzwa Edeni. Yule mwanamke Eva, ilikuwa kumpasa Eva ni kukaa Edeni mle kulima na kutunza, sio kutangatanga kwa tamaa. Na shida kubwa wa mama wanatangatanga sana, hawatuliagi. Hata imesema katika kitabu cha Timotheo kama ni wachongezi hawatulii kwenye nyumba zao. Wanawake wana shida kutangatanga. Mguu huku, mguu huku, mguu huku, mguu huku. Nini? Mfitinishaji. Kwa roho ya wanawake kutokutulia ilianzia Edeni. Haijaanza leo. Roho ya kina mama kutokutulia ndani nyumba zao haijaanza hapa. Na ndio maana akitoka hapa ya nyumba ya pili, mwezi hauishi, wiki haiishi, utasikia kesi imekuja kwako. Kantukana, kaiba chumvi, kwamba ni nini, mke wako mbea, akome kabisa nifuatilia, nimekuona mafrani. Hawatulii katika miji yao. Huyu mama aliacha ndio kwa likimpasa. Hivyo kile ile mama angebaki kupalilia mle bustanini. Angebaki anapalilia pale ile migomba tu, ndile ndizi na nanasi pale anapalilia, anacheza kuna simba. Saa ngapi angetamanika na ule mti? Maana aliacha iliyompasa. Na ndio maana ukasema unaona leo watu wamewashinda. Maana kuna gharama kukaa kwenye eneo kupasa. Ukijua na kupasa nakupa kibali. Na kibali ni vita. Ukijua kwamba mimi ni mwalimu wa vijana na ukafundisha vijana vizuri wakaelewa, lazima uinuke vita. Vita zikutishe. Lazima inuke vita. Utakapoanza kufundisha kwaya vizuri, wakaitika watu. Na hii ndio shida sana. Mtu anapokaa kanisani akajua nafasi yake vizuri kama mimi niko eneo hili. Anapoanza kukaa katika nafasi vizuri zaidi kabisa, utashangaa mchungaji nda akamuinukia mshirika wake, au mzee wa kanisa akamuinukia mchungaji, au mama akamuinukia mama mwenzao. Ukikaa nafasi yako vizuri, Daudi alikaa nafasi yake vizuri, vita ikainuka. Ndugu yangu, kaka yetu mkubwa Yusufu alikaa nafasi yake vizuri, akaanza kumwambia, jamani, mimi naota ndoto, niko hapa, nitakuwa hapa, nitakuwa bwana, nitakuwa hapa. Wakamuinukia vita. Kwa nini? Ukikaa nafasi yako vizuri kanisani, lazima upate kibali kwa Bwana, na kibali kina vita, na hawezi kukubali anayekuongoza aone watu wanakuelekea wewe. Atafanya vita akupake matope tu, atafanya kila mbinu akuchafue. Hawezi kuona unahimiza watu wanaitikia mwitikio mkubwa, kwa sababu umekaa nafasi ile, utapata kibali kwa watu. Kama ukiwa ni mwalimu wa watoto, utashangaa watoto wanakuelekea. Kama ni mwalimu wa vijana, utashangaa vijana wanakutambua. Na kwa sababu wewe umekaa nafasi ile pale vizuri, hautatoka vinywani mwao, watakuongelea kila mara. Kila mara watakuongelea mtumishi hiki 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 hiki. Sasa watakapokuwa wanakuongelea mara nyingi, yeye itamuumiza. Usije ukashangaa naambiwa nataka hiyo huduma niue. Usije ukashangaa naambiwa huduma nataka nifutilie mbali. Kwa sababu wewe ni mdogo, utapakwa tope. Si ajabu mchungaji kuinukia. Si ajabu askofu kuinukia. Si ajabu mkeo kuinukia. Ukikaa nafasi sawa sawa, hata mkeo anaweza akawa kinyume na mtoto wako. Sababu gani? Wewe mpendwa, simamia kusudi la Mungu. Yaani yako pasayo yaangalie mteule, usiangalie sikupasa, itakupoteza muda. Sauli anaambia nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia.
Bwana amekuita mle nyumbani wa Mungu, kuna kusudi la Mungu limo. Kwa hiyo Sauli na Barnaba wanasimama kwenye kusudi la Mungu tu bila kujali nini kimekuta. Lakini tunafahamu habari ya Paulo sana. Kapigwa boko 40 kasoro kimoja, jahazi imemvunjikia, kapigwa mawe mpaka anakufa, anainuka, anahubiri Injili. Sehemu nyingine watu wanamvunja moyo, wanasema jamani, mimi licha ya kufa ya kupigwa mawe niko tayari kufa kwa ajili ya Injili ya Kristo. Nini? Anajua yampasayo kwamba nimewekewa taji mbele, baada ya mambo haya kupita, anasema kama ziki yangu ni nyepesi, inafanyia utukufu, ni wa muda kitambo tu, itapita, itaisha, nitavaa taji ya milele, nitaishi na Mungu milele, nitang'aa kuliko jua hili. Anajua kwa gani? Amejua yampasayo. Ukijua yakupasayo nakupa kibali. Cha pili, nakupa uhakika wa huduma yako. Ukijua yakupasa, nakupa uhakika wa huduma yako. Ndio maana Paulo alipigwa sana boko, lakini hakuvunjika moyo. Alitukana sana, mpuuzi, mjinga huyo, wanapiga bakora, wanatupa gerezani, wanafunga, lakini anasema nimewekewa ole nihubiri injili hii. Sipohubiri injili, ole wangu mimi. Nani atakayeniokoa? Kwa nini? Amejua yampasayo. Ukijua kupasayo unatumika katika kusudi la Mungu, na usiogope upinzani. Na pia ukijua kupasayo utakufanya ujue upinzani mapema, kwa sababu Mungu ataachilia ndani yako mafuta, kwa sababu umekaa ile pale. Pia Roho atakusaidia kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili. Jua ya kupasayo, maana ukijua kupasayo yanakufanya uwe mahala sahihi zaidi. Cha pili, kujua kupasayo inakufanya sadaka yako iwe na hakika mbinguni na yenye maana. Lazima ujue kupasayo maishani mwako na katika huduma yako, ili sadaka yako ipate kibali mbinguni na iwe na maana mbinguni. Ni pale unapotoa sadaka yako ukiwa mahala sahihi. Na wapenda wanipendao na wale watatoka bidii wataniona. Ili Mungu akuheshimishe, akuheshimu, akutambue kwamba wewe ni mtu gani, kaa nafasi yako. Tenda sadaka zako pale, tumika pale kwa nafasi uliyopewa. Haijalishi ni ngumu kiasi gani, haijalishi mpendwa ina upinzani wa aina gani, lakini tenda kazi kwenye nafasi yako. Sadaka yako itapata kibali mbinguni, itakuwa na maana. Sadaka yako itamfanya Mungu. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Hii habari tunaifahamu ya Kornelio sura ya 1 mpaka 6. Tumeona Kornelio alimtolea Mungu, lakini hakupata kibali mbinguni, sababu njia ya kufika kwa Mungu salama ni jina la Yesu. Anasema kwa jina la Yesu mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Kornelio sadaka zake zilikuwa ziko mbinguni, lakini zilikuwa hazina kibali. Sadaka za Kornelio zilikuwa mbinguni, zilikuwa hazina kibali. Sasa sadaka zako zimekuwa ukumbusho, lakini hazina kibali. Kwa nini? Mwenye kuzipa tiki sadaka ni Yesu. Sadaka za Kornelio zilikuwa hazina kibali. Kwa nini? Hakuwa katika nafasi ile iliyompasa. Ndio maana Mungu akatuma malaika akaenda kwa Petro ili Petro amsaidie Kornelio akae katika nafasi yake, mwisho wa mambo yote amtumikie Kristo. Matendo ya Mitume 23 23 20 23 sorry 20 mstari wa 23 nasema hivi: basi sasa isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia kusema ya kwamba vifungo vya dhiki vyaningoja. Lakini nasema mnahesabu maisha yangu kwa si kitu cha thamani kama kumaliza mwendo wangu na huduma hii niliyopewa kwa Bwana na kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Nini kinampa nguvu? Anajua sadaka zake atazikuta mbinguni. Sadaka zake atazikuta mbinguni. Jua ya kupasayo. Cha tatu, utaepuka laana. Utaepuka laana. Ukijua ya kupasayo utaepuka laana. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 na ule mstari wa kwanza hadi wa 10. Utaepuka laana. Ukijua ya kupasayo unaepuka laana. Hii tuna habari ya wana wa Israeli walipenda kupeleka ile nchi ya Kanaani, wakaja na habari mbaya, wakata habari za kuvunja moyo. Lakini Yoshua na Kalebu Wakati habari njema, wajua ya wapasayo kwamba ni kupeleka habari njema. Ukijua kupasayo uniepuka laana. Kamba nimekuja hii nchi nipeleleze, halafu nipeleke habari njema. Unapoingia katika utumishi wa Bwana, unapopewa jukumu la kimungu, lazima siku zote utangaze ushindi kwamba Mungu ni mshindi tu. Nje na hapo hapana. Kwa hiyo ukijua kupasayo unaepuka laana. Familia nyingi zina laana. Tunaandaa watoto wetu wawe maprofesa, wawe walimu, lakini hatuandai watoto wetu kwa watumishi wa Mungu. Wachungaji wangapi leo wanaandaa watoto wao watumishi wa wachungaji? Anasema hii kazi naipenda mno, lakini huoni hata mwanae anachunga. Ila wengine sio na command, wewe kaa hapa, kachunge sehemu fulani, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, nenda Ikulwe, nenda wapi? Nenda kachunge sehemu fulani. Lakini mwanae kamsomesha kwa profesa. Mwanae ni doctor, mwanae ni engineer, mwanae anasoma Ukraine, anasoma China, mwingine yuko India, lakini mtoto wa mshirika wake ndio analazimisha, wewe una wito, nenda sehemu fulani. Hapana. Epuka laana, mtumishi wa Mungu. Epuka laana. Jua kupasayo. Utaepuka laana. Epuka laana hiyo, mtumishi wa Mungu. Usiende kuchunga kwa sababu tu ya mhemuko, msukumo wa watu. Nimekuambia kuna wachungaji tatu. Kuna mchungaji wa kuwekwa na watu, kuna mchungaji wa wito, kuna mchungaji wa kujiweka mwenyewe. Utakapofika kwenye utumishi huu, itakapotokea timbwili huko mbele, utakosa kumlilia. Maanake kila utumishi Mungu anamuita mtu, anampa eneo. Na inapokuwa gumu unamuita Mungu. Bwana, umeniambia nije hapa pagumu, nifanye nini? Nifanye nini? Mungu atakwambia nilikutuma hapa mimi uende. Nilikutuma uende. Na nashangaa watumishi wengi wamerudi nyuma wengi sana. Sababu wamewekwa na watu. Wamewekwa na watu, kaa hapa ili dini ikue. Mpendwa, mimi katika laana utakula zaka na sadaka ambazo zitakugonga. Zitakukaba kwa hizo sadaka unazokula. Sababu umejiweka hapo kwenye nafasi, umejiweka hapo kwenye utumishi, umejiweka hapo, zitakukamata na ole wako, maana unakula laana. Lakini aliyewekwa na Bwana, yaani hali ikiwa ngumu tu, anasema Mungu nikumbuke. Sasa hii ya kupiga kura hii, wewe sehemu fulani hamna. Epuka laana, mtumishi wa Mungu. Ukijua kupasayo pia unatengeneza msingi ulio bora wa imara wa baraka na kusudi la Mungu ndani yako. Unatengeneza msingi ulio bora na imara. Ukijua ya kupasayo, unaunda msingi ulio bora na imara. Kama watoto wangu nawaandaa kuwa hawa watalijua kusudi la Mungu, kama mimi nimepewa naandaa kitu fulani, kama jinsi Manoa alijiandaa. Manoa alimjua Mungu, akamuita Mungu ndiye nipasayo, akajikuta ameandaa msingi bora kwa watoto wake. Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu. Natamani tuendelee kujifunza neno hili, lakini najua kama kwa uchache ambao tumefundishana mahali hapa, hapa nimekufundisha neno hili likusaidia sana. Ujue ya kupasayo katika utumishi wako, ujue ya kupasayo katika wokovu wako, katika huduma yako, katika ndoa yako. Ujue mama, jua kupasayo katika utumishi wako, katika ndoa yako mama, jua ya kupasayo kwa mume wako, sio mume mwingine. Mama, using'ang'ane kufurahisha. Wanawake wanateseka sana, wanawake wanabidii sana kufurahisha jirani yake, si mume wake. Mwanamke mwambie hichi kitu sikipendi. Mwambie hii nguo sipendi nivae. Anakuambia we, hey, nitavaa. Anamfurahisha nani? Anamfurahisha jirani yako. Mtu mpita njia wa ndani anamuumiza. Mama, jua ya kupasayo kwenye ndoa yako. Baba, jua ya kupasayo kwenye familia yako. Jua ya kupasayo humo ndani ya nyumba yako. Jua ya kupasayo katika maisha yako. Jua ya kupasayo kwenye Ukristo ulionao. Jua ya kupasayo hapo ulipo muda huu. Isikia sauti ya Mungu. Singine kama inakwambia kitu, anakuja mtu, mwambie Injili. Anamwambia hivi na hivi. Jua ya kupasayo katika maisha yako. Nimekwambia kuna wajibu wa muda wa wakati. Kuna kusudi lako la maisha yako yote.
Ndio maana unaweza ukajikuta ukatoa unabii. Kwa Mungu kwa muda tu. Sasa ukitoa unabii kanisa ambalo hawaamini unabii, watakupiga mawe. Ukienda kutoa unabii kanisa ambayo hawana imani na unabii, wanaambia mimi ndio nabii. Mtumishi, kazi ya Mungu siku imekuwa ngumu sana. Yaani unaenda sehemu unakuta anakuja mtu jirani, nimetoka na bwana ujumbe, anaambia toka hapa tukujui wewe. Una mapepo. Hofu imekamata kanisa. Kwa nini? Hao katika position. Wamehama katika position yao. Lakini light kila mtu akaa katika nafasi yake. Mama kaa familia yake, baba katika watoto, mchungaji, kanisa, katibu wa kanisa, tukalijenga kanisa. Tukatoka na kanisa bora sana lenye kumcha Mungu. Jua ya kupasayo maba, jua ya kupasayo binti, usijilegeze kwa hiyo kijana. Acha kuvua nguo we binti. Hizo nguo zinatamanisha wanaume, na siku ya mwisho utaziona hasara hizo nguo kwamba umezini na wanaume wangapi kwa hizo nguo ulizovaa. Bwana akusaidie sana ili ujue kupasayo, jue kupasayo mtumishi wa Mungu. Kama katika nafasi yako na kuombea kwa Mungu akusaidia sana ujue kupasayo. Basi nimshukuru Mungu tena Baba katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana Mungu mkuu kwa nafasi ya pekee ambayo Bwana ametupatia Mungu. Nakushukuru Baba. Tusaidie watoto wako Roho Mtakatifu, tujue tupasayo katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba Bwana neema yako ikashuke Mwokozi, ikapenye kwa hiyo binti, ikapenye kwa hiyo baba, ikapenye katika mioyo yote Baba ya kanisa lako, ikapenye kwa hiyo familia Mwokozi, ili wajue wapasayo. Kila mtu Jehova ajue wajibu wake, maana ubora wa mtumishi wa Mungu ni kukaa katika nafasi Mungu aliyomweka. Anasema hivyo kama mimi ndani katika zamu yangu Mungu. Kwa sababu gani Bwana? Nafasi ya mtu inamfanya umbariki. Alipo mtu hapo ndipo enda kumkuta na kumuuliza uko wapi? Ulipoenda Edeni ukamuuliza Adamu uko wapi? Maanake huku sio kama hukumuona, ulimuona Adamu aliko, lakini ukaenda mahali pamwe kama Adamu uko wapi? Katika jina la Yesu tusaidie Bwana Mungu mtakatifu, tusaidie Mwokozi, tusaidie Yesu ali hai, tusaidie Mungu, tujue yatupasayo katika maisha yetu, katika ndoa zetu, kwa watoto wetu, kanisani, kwa jamii pia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naomba baraka zako kwa huyo mama, msaidie huyo binti, msaidie huyo kijana, msaidie Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuka sasa, ukaseme na mama, useme na huyo baba, kwa damu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea makusudi ya Mungu. Na kama hujaokoka unatamani uokoke, na kama hujaokoka unatamani uokoke. Wokovu si dini. Wokovu ni mpango wa Mungu kwa wanadamu kupitia Yesu Kristo. Dini ni makusudi ya watu umejiwekea wenyewe, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kwa wanadamu. Kama haujaokoka, hapo ulipo unatamani umpe Yesu maisha yako, na kama una ugonjwa na kusumbua, hapo ulipo Yesu anataka kukuponya. Hapo ulipo uponyaji unaweza kushuka juu yako. Amini ninachokisema, amini ninachokwambia, amini tu kwamba Mungu yuko hapo ulipo. Basi fuata maneno haya, funika macho yako vizuri, kama unaweza kusimama au kukaa sehemu nzuri, ili nikuombee sala ya toba na Bwana akupokee. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, futa makosa yangu na jina langu machoni pako, futa uovu wangu wote. Ninaamini kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kama ishara ya ukombozi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana Yesu uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na tangu sasa nifanye kuwa mwanao wa pekee kabisa. Nibadilishe e Bwana, ninamkataa shetani na mambo yake yote, laana za ukoo, tabia za ukoo nazikataa katika jina la Yesu, na vifungo vyote navikataa, ninaving'oa juu yangu. Niweke huru Yesu, uhuru kweli kweli, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka shetani ndani yangu, toka shetani ndani yangu, katika jina la Yesu, amen. Kama unaumwa Weka mkono hapo unapoumwa, nami nitaomba uponyaji yako. Nitaomba uponyaji. Amini hicho kitu kipo. Yeye anasema kwamba huituma neno lake kufanya mapenzi yake. Nitaomba uponyaji yako, nitaomba uponyaji. Weka mkono unapoumwa. Kama mwili wako wote weka kifuani. Kama unatembea basi weka mkono wako kifuani chako unatembea. Kama weka mkono kifuani pako. Kama umekaa basi weka mkono kifuani pako. Kama uko sehemu ya utulivu basi niombe juu ya afya yako. Baba, katika jina la Yesu, nasema Bwana ataweka mikono juu ya wagonjwa atapata afya. Na Mungu anatoa mkono wa kiroho sasa ukashuke mama huyu hapo alipo. Ukashuke juu ya binti, ukashuke kwa huyo baba, ukashuke juu ya ugonjwa alionao, ukashuke juu ya hitaji lake kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto wa malaika wa Bwana Yesu Kristo, natuma moto kutoka katika kichwa cha Bwana, ukashuke, ukateketeza magonjwa, ukachome mamizimu, ukachome maradhi yanayomtesa, ewe kansa, ewe kisukari, ewe polio, toka katika jina la Yesu hai. Toka, achia miguu yake moyo, achia miguu yake, achia mikono yake moto, achia kiuno chake, achia macho yake, achia nyama zake kwa jina la Yesu. Na achilia moto, na choma kila bakteria, magonjwa ya kibiolojia, magonjwa ya kifizikia, magonjwa ya kimazingira, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo, ninavunja na pepo. Toka, achia mama huyo, achia afya yake, achia mali zake, achia uzima wake, achia uchumi wake, achia ndoa yake. Pepo achia, nasema achia kwa jina la Yesu. Pokea uzima kutoka kwa Bwana, pokea uzima katika Yesu, pokea afya, pokea amani, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Na kamata madhaifu yako tunayang'oa sasa. Pokea uzima katika mwili wako tangu utosini mpaka Yesu Mungu wako, na damu ya Yesu Kristo hai ikashuke, katakase, ikatangaze haki. Upokee haki sasa, upokee uzima, maneno haya yawe hai kwako katika jina la Yesu Kristo, amen.